Hapa ni MMS TV, wapenzi watazamaji, vilevile usahau tu kusubscribe, kushare pamoja na kucomment vipindi vyetu tofauti vya Buja na wanaharakati. Naitwa Ibra. Leo special sana tutakuwa pamoja na msanii wa Buja Flavor, lakini iko vile vile nje ya nchi kama gisi tumekamata ratiba ya kuona tukiongea pamoja na wasanii tofauti wa Buja Flavor ambao wako nje ya nchi na kuendelea kujua harakati zao za kazi tofauti. Niko pamoja na Peter Niyo. Peter Niyo, mambo vipi? Poa, uko fresh ni?
Ijumaa ya leo kwa mzee Hija Zaina ataolewa ni wakati.
Huyu hapa ni Peter Niyo basi.
Ah, so long time man.
Okay, vipi mambo?
Ah, heri tu ndugu yangu, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, bado tuko hai, bado tuko wazima.
Okay. A long time sana tuongelee kuhusu mziki wetu wa Buja Flavor. Kwanza Peter Niyo ni mtu gani katika mziki wetu?
Hey. Ah, kweli so long time. Peter Niyo mimi ni mwenyeji tena raia wa Burundi.
I see.
Kwa majina naitwa Niyongabo Peter Abubakar na tokea kwenye familia ya kimuziki na vile vile kama jinsi nimesema, mimi ni mwenyeji wa Burundi, mzaliwa Burundi Bwiza.
Okay.
Na kwa sasa hii nafanya kazi nje ya nchi na muziki pia.
Peter Niyo tumekufahamu sana kupitia nyimbo nyingi sana tofauti na zile nyimbo ambazo zikakufanya unakuwa fresh kama Mariage Pipipi na zinginezo nyingi tu, My Sister, Ibuka ni nyimbo ambazo zilikufanya unakuwa uko fresh sana kipindi kile. Niambie toka kipindi kile na hivi sasa mziki wa Buja Flavor kivyako wewe unauonaje?
Siwezi nikajua vizuri bimana sinipo kwenye nchi, lakini kwa kufuatilia kupitia mitandaoni, kuangalia YouTube, naona kwamba si vibaya kwa upande wa production.
Okay.
Naona production imepanda kabisa.
Okay.
Unaona kuna vijana wanaimba na wanafanya production nzuri, audio nzuri, na vile vile naona video zimekaza kwa sasa. Kwa sasa sio kipindi kama moja na kipindi kile tulikuwa tunafanya sisi, tulikuwa tunaenda chini ya mti bana, unaleta kamera ka hivi ya, na unaona unaimba bila kuzogaruka na warafiki zetu madirector anakuja na wakati wa maisha ni bora zile ya, nilikuwa ni kuungaunga tu vitu basi vile vinaisha, lakini unaona zilikuwa si video zinaweza zikaenda kimataifa, lakini kwa sasa hii unaona kidogo kidogo production ya video unaweza ukaiweka hata sehemu fulani kwenye TV fulani za hapa, hata za hapa nje ya nchi ya Rwanda au za nchi ya nje ya Burundi, kwa wakaona kidogo kweli kuna quality imepanda. Kwa hiyo na uimbaji unaona ni sawa, na uimbaji hivyo unaona ni sawa, sio mamoja na mbele mbele, unaona kila mtu alikuwa anaimba, unasikia tu mtu ni underground tu, hata ni nyimbo yake ya kwanza. Lakini kwa sasa unaona kuna vijana na unasikia anakuambia ni nyimbo yake ya kwanza, unashangaa, unasema hapana, huko wewe nyimbo yako ya kwanza unaimba hivi.
Kweli kabisa.
Si wamoja hapa, nyimbo zetu za kwanza zinajaka ziko kwenye kabati, hatukuzitoaga. Unasikia beat iko huku na huku huku. Unasikia nyimbo ni ta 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 ta, unaimba ta ta, unaimba vile vile, hakuna mabadiliko. Lakini unaona kwa sasa mtu anakusikilizisha nyimbo yake ya kwanza, unasikia mbona hii baruti bana, wewe una miaka unafanya muda wa patapata aje kwenye game, unakwambia ndo mara ya kwanza na rekodi. Unaona sasa ni kitu kizuri, maendeleo yapo, iwe kwa production, iwe kwa video, iwe hata kwa uimbaji, naona ni sawa kuliko zile enzi zetu.
Okay. Na kipindi kile ambacho umeanza kuimba ni wakina nani ambao ulikuwa uko nao kama generation ya kwako, kwa wale watu ambao wamekuwa na wenyewe katika harakati ya kuendelea kuimba nyimbo za Buja Flavor?
Yangu sijui kama wote wangali wanafanya, lakini kuna miongoni kama kina Question G.
Okay.
Lakini Question G hapana, unajua Question G ziko mbili. Naweza nikasema kama ziko generation mbili. Piko generation ilikuwa ya wakina marehemu Soso,
Ya wakina Soso. Okay. Na wakina Josdi.
na piko ingine generation ilikuja wakina Josie ya Terry West, wakina Albi, au naweza nikasema kama tulikuwa generation moja, wakina Kedi, wakina Emerisani na Sat-B pale tuko generation moja.
Albi.
Tumetokea limoja, tulitembea kipindi kimoja, lakini yeye alipata bahati ya kupata management kwa Miri ya Miri na Randri wakamuikalia kabisa, wakamkaza. Unaona, ndio maana inaonekana amepigaga step mbele yetu, lakini Si tulikosa tu management wa kutusimamia, yeye akapata hiyo bahati, lakini pale Sat-B tuko generation moja.
Okay. Na kwa hivi sasa ni msanii gani ambao katika hao watu ambao umetaja unaona kuwa ndo ambaye angaliki na kaza kabisa katika muziki wa Buja Flavor?
Kwa generation yetu, kwa hiyo generation yetu.
Yes. Yeah.
Sat-B anafanya. Sat-B anafanya vizuri na ukitaka kusikia kama mtu anafanya vizuri unabidi usikie hata kwenye upo sahihi.
Anafanya kazi kabisa.
Naweza nikasema kama ndo msanii mmoja kweli sometime kwenye redio hata za hapa Rwanda, nchini Rwanda, na TV, na unaweza ukamuona Fizzo, ukamuona Kidumu, lakini kuna wengine unaonaga huyu kidogo, huyu hata kama kukamatisha hapa uko raia wa na views milioni 1 kupanda, unaona ndo mtu mwenye generation, unaona kweli ametoboa hata kwenye situ huko unamsikia, unasema huyu si Sat-B huyu. Kweli kwa generation yetu naona Sat-B amejikaza, amejitahidi kabisa.
Okay. Kwa hivi sasa Peter Niyo anaongelea Kigali. Uko Kigali katika umekwenda katika harakati yako ya kuongezea nguvu ya kazi yako ya music au kimaisha tu?
Unajua, kila siku Warundi ndo wanasema ngo akanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze. Unajua nchi yetu tunaipenda na kuna maendeleo, lakini inabidi ukiwa mwanaume na anatembea.
Okay.
Mwanaume anatembea, unatembea, unaenda unatizama hapa kuna ujuzi fulani labda zaidi wenye nilikuwa nao au zaidi wenye tulikuwa nao nyumbani, unaenda unachuma chuma, yani unachuma ule ujuzi. Na ni mwa hiyo njia sasa mimi hata Burundi nilikuwa nafanya biashara, nadhani unajua nilikuwa nafanya biashara, lakini nikapata kwenye kuna manufaa kidogo.
Okay.
Sasa mimi Rwanda naweza nikasema kama naishi kikazi ya kiume na mziki, ila na mziki nafanya, lakini kitu kinanikaza Rwanda sana ni ingine kazi binafsi yenye si mziki, lakini na mziki nafanya.
Okay. Peter Niyo ni msanii wa Buja Flavor na mashabiki wake wanamwamini sana, msanii ambaye anaimba freshi na ukiona katika utunzi wake uko poa, lakini kwa hivi sio kama gisi zamani ilikuwa. Vipi tatizo?
Tatizo ningeuliza na mimi ni wewe, bi maana nyie ndio mko kwenye media.
Mhm.
Ningeuliza nyinyi watu wenye mko kwenye media mnafanya nini?
Okay.
Bi maana kupotea kwa msanii ni moja mkichangilio cha watangazaji na media.
Mm. Mm.
Hauwezi ukanambia Bruce Melodie au Diamond au ngine msanii anafanya nyimbo iko nchi ya nje lakini Burundi inachezwa. Lakini mimi Mrundi wa kwenu nafanya nyimbo, nimefanya nyimbo mbili. Sasa hii unaniambia nimepotea.
Katika huu mwaka wa 2021.
Matatizo ni nani? Nimefanya nyimbo mbili. Nilifanya Disemba, nilifanya nyimbo inaitwa Kale.
Okay. Mhm.
Nimeiachia. So ukiniambia nimepotea, tatizo ni nani? Mimi kama msanii nimeshafanya vyangu. Nimeandika vizuri, nimetafutia nyimbo yangu production nzuri, nikawapatia nyie. Ewa, na mnitangaze, muambie washabiki zangu bado Peter Niyo anaimba, mkulifanyia kazi.
Okay.
Nikatoa ingine nyimbo inaitwa Nzokubira, nimetoa hapa juzi juzi mwezi wa 3. Nikatumana nikasema muambie washabiki zangu bado Peter Niyo angali kihai, hakuna ananiambia nimepotea. Tatizo ni nani?
Inakuwa ni media.
Mimi na Diamond tofauti kwa Diamond, Diamond iko nje ya nchi.
Okay.
Mbona mnampa nafasi acheze? Mnampa nafasi Diamond kwa Tanzania, mimi niko Rwanda, mnaninyima nafasi. So utaniambia nimepotea, tatizo ni nyie media.
Ndio inafanya mziki wetu usonge mbele.
Bi maana Peter Niyo ni yule yule, Peter Niyo angali anatunga vile vile,
Mm.
Peter Niyo angali anaimba vile vile. Na hivi kuna ujuzi fulani tofauti, nafanya production. Ukisikia hata hizi nyimbo nimefanya production iko mbali sana na zile zenye mmejua. Lakini kama mkuzipa nafasi, matatizo sio mimi, matatizo ni media. Hamjawa wahalisi, sijui kama niseme hivyo, hamjawa wazalendo, hamjapenda vya kwenu.
Yaani hatuna userious kwenye kazi zetu za music.
Hamjawa serious kwa hii kazi, mjue mnafanya nini, mjue Mimi kumpromote Peter Niyo ni kupandisha bendera ya Burundi Rwanda. Mi kumpromote Kidumu ni kupandisha bendera ya Burundi Kenya. Mi kumpromote Kebi mwenye ko France ni kupandisha bendera ya Burundi France.
Okay.
Nyie mnasema wale washatoka, washatoka. Sasa mshatutoa kwenye industry. Diamond mbona mjamtoa? Na si Mrundi. Tatizo sio sisi, tatizo ni media. Mpende vya kwenu, mpatie thamani wa kwenu. Hatujakataa msicheze hao wasanii, ila muwapatie nafasi yenye na yao wanakupa kwenye nchi zao. Mimi nakwambia naweza nikafanya miezi 6 sijasikiaga nyimbo ya Mrundi hapa. Wewe hivi unataka kuniambia hujasikia nyimbo ya Davido hapo? Hujasikia nyimbo ya Alikiba na Diamond hapo? Kuna nyimbo ya Kidumu ulisikia mwanzo asubuhi hapo?
Naam, Peter Niyo, nakusikia sana. Niambie, umeongelea kuhusu nyimbo mbili ambazo umeweza kuzifanya.
Ndio hivyo. Sasa
Nyimbo ya kwanza umeifanya mwaka jana na hivi sasa unasema pako nyimbo nyingine ambayo umeweza kuitengeneza katika mwaka huu mwezi wa tatu.
ndio.
Umeongelea kuhusu nyimbo inaitwa Kale. Sawa? Ulitaka kumaanisha nini katika nyimbo yako hiyo?
Ndio. Unajua mimi Ibra nilikuwa nafanya muda takriban kama miaka 3 siko kwenye game.
Okay.
Sasa kuna nyimbo huwa unatunga uko serious na zingine zinakuwa nyimbo za biashara. Mimi nyimbo imenitoa ni watu wote wanajua ni Mariage Pipi. Yaani kuna nyimbo zimoja zimoja zinaomba vurugu, haziombi uwe serious kila mara. Unaona? Sasa ni nyimbo ya kuenjoy, ni mapenzi niliimba kuenjoy kama jinsi nilifanya Pipipi ndio nilifanya na Kale. Nasema ni mtu fulani nimependa, ni yule, ni Kale, ni Kale. Ndio hivyo. Ni nyimbo tu ya kujifurahisha, lakini ukienda kuangalia haina maana yoyote.
Unaweza kutupatia akapela ili watu ambao wanakuona mbele ya kamera ya MMS TV waweze kusikia akapela ya nyimbo hiyo.
Ndio maana industry Kale kale katoto kanibamba, kale kale kamazi kanipagawisha, leo ninatamani kukazukia, ila sijui ni wapi nitakaanzia. Kale kale njo kale ma njo hivyo.
Huyu hapa ni Peter Niyo, msanii wa Buja Flava, na hivi sasa anaongelea nchi ya Rwanda. Na vile vile ni nyimbo ambayo ameweza kuzifanya na nyimbo ukisikia iko fresh, nimeshasikia audio, video naona bado haijatoka nyimbo hiyo. Na vile vile nakwambia tu usahau kusubscribe, kushare pamoja na comment vipindi vyetu tofauti vya MMS TV Burundi pamoja na DJ Ibra, moja kwa moja pamoja na Peter Niyo ndani ya nyumba ya MMS TV Burundi akiwa nchi ya Rwanda, lakini tunazungumza akiwa nchi ya Rwanda, na anakuonyesha kiasi kikubwa ambacho anachoumia sana kuona nyimbo zake au nyimbo za Urundi ambao wako nje ya nchi hazichezeki nyumbani. Alafu na sisi ndio tulikuwa na nafasi kubwa kuweza kuzicheza na ili nyimbo ziweze kusonga mbele sana zaidi na kuweza kuifanya bendera ya Buja Flava kuwa juu sana zaidi. Peter Niyo, tufanye nini? Waraia wafanye nini? Mamedia kama kisi unavyoongea zifanye nini ili mziki wetu uendelee kusonga mbele sana zaidi na kuweza kukaza?
Cha kwanza naweza nikasema tuwe wazalendo.
Okay.
Sijui kama watu wanasikia uzalendo manake.
Na ungechanga lugha ya taifa na kuwa fresh.
Kwanza tujifurahi manake wazalendo manake dukundi vyacu kwenye lugha ya Kirundi. Tupende vitu kwanza d'abord, bila ya vitu yote tuanze tujipende sisi. Si Warundi ndo wanasema ngo akimuhana ngore. Tuanze twihaze twebwe, twiduze twebwe, nitwamara kwiduza tuzoduza n'abandi. Kuko n'abandi ahantu baba, aho bari, aho tuba, babanje kwiduza, kwikunda.
Okay.
Hatujakataa wasipromoti miziki ya nje, hapana, lakini tuwe prioritaire kwanza. Wewe usitizame ngo juu Peter Niyo au juu fulani msanii fulani anaishi Kamenge au ule ana nani, juu anaishi Bwiza ule ana maana. Hapana, acha kutizama hivyo, patia nafasi, ule ni Mrundi, ile talaa yake isififi bure, sifi bure.
Kama ana kipaji mpromoti bila kusema ngongo, kama hajatoa kitu usitampromoti. Kwani wewe Diamond anakutumiaga nini? Kuna hela anakupaka? Promoti mtu, na mtu akishaona unampromoti vizuri mwenyewe atajiambia. Siko kujiambia mtu na kulazimisha kuambia mtu kwa kufanyiwa kitu. Wewe unanisaidia, unanipromoti, nasikia kwenye kama kwenye nimefika, wewe una michango fulani umefikiria. Naweza nikaja nikasema bana, shukrani kabisa ndugu yangu, na wewe angalia jinsi naenda kuuzia hata maziwa watoto nyumbani. Lakini isiwi sharti kama hujanipa hii hela, kama hujanifanyia hivi, mimi sikuchezi kwa redio, mimi sikupigi, sikupitishi kwa TV. Tuwe wazalendo, tutie kwanza ubinafsi sisi Warundi, tupende muziki wetu, tupende vya kwetu, mtupatie 90% au 80, hiyo 20 ndio ipewe muziki wa nje. Bimaana si wote hapa kwetu tunaishi wanafanya hivyo. Mimi nakwambia naweza nikafanya miezi mitatu sijasikia muziki wa Burundi. Hapa naweza nikafanya miezi mitatu sijasikia muziki wa sijasikia muziki wa Kiganda.
Na ndo karibu kabisa.
Tena hatuwezi tukabibrand. Ni hatua walikamata wakasema hapana, hizi hela zinakuja kuchuma watu wa nje, kwa nini watoto wetu hapa wasizichuni? Juu kama una hiti, kama kuna hiti wasanii watano wa Burundi, hizi kampani za hapo nyumbani zitaenda kutoa soko nje aje? Zitaenda kumuita Diamond kuja piga mpe muziki milioni 100.
Haiji.
Itabidi zile hela wazigawane gawane hapo. Hao wa kijana. Mimi napewa milioni 5, Sabia napewa 10, Fizo 20. Unasikia? Kama tunapata hivyo, nyi watangazaji na mwe mtapata, si mwendo mnatupromoti. Sasa kama wanaomba hela, hizi hela wako wanakula saa hii ngonjua msanii achezwe, ni fucking money. Sio hela hizo mngepashwa kula, sio hela zetu na sisi tungepashwa kula. Hela zetu tungepashwa kula na mwe mnakula, ziko zinabeba watu wa nje, au watu wako wanakuja kupiga mashow hapa, anabeba milioni 100, anabeba milioni 50. Tena hizo kampani hazina makosa. Hazina makosa. Leo wako hapo kibiashara. Wako hapo kibiashara. Leo wanasema sisi kama tunataka kufanyia publicity ya pombe au ya juice au ya kitu fulani, tunaangalia ni image gani, mtu gani anauza sahihi, mtu gani mwenye anaweza akakogota watu. Wanatizama wanaona Burundi wapi, si tuko mavita tuna wa journalist, si kati yetu tuko tunagombana kati yetu. Nini wanasema jamaa wako seri, wataenda balete mtu mwenye iko anakuimbia kanyaga. Bataenda bajiletee mtu mwenye iko anaimba you so and you go you don't want Sauti Sol.
Okay.
Bataenda bataleta Kofi juu sisi si wenyewe benye tungetengeneza hiyo industry ni nyie media mnatupatia, mnatupromote, unanisikia? Na sisi tunaleta quality nzuri ya muziki, tunaleta quality nzuri ya video. Hizo kampani zitasema hawa vijana ndio wanafanya vizuri, hii hela acha tupatie hao. Kwa hiyo kinatakiwa tuwe wazalendo na umoja, na umoja ukisha kuwepo na sisi au wenye wanaleta hiyo makazi watatupa makazi.
Okay.
Ndio hivyo.
Okay, Peter Niyo, baada ya kuuliza nataka nikuulize swali moja uweze kunijibia na watu ambao wanakusikia kwa muda huu kupitia MMS TV Burundi wajue wapi Peter Niyo ameanzia na wapi hivi ameshafikia. Lakini kabla ya kuuliza hilo swali, ungenipa kwanza akapela ya Mariage Pipipi.
So long time siimbi hiyo nyimbo bwana. Lakini acha nijaribu. Ijumaa ya leo kwa mzee Hija Zaina ataolewa, ni wakati wa majirani wote kupiga pilau, tunacheza pi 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 mariage pi pi pi, hey, ni harusi leo. Ni hiyo ndio.
Huyo basi ni Peter Niyo, Pipipi basi. Peter Niyo, ili kuijenga jina, kujenga jina naamini kuwa ni kitu kigumu sana, sio kitu kirahisi. Leo kama umejenga jina na ukaweza kujulikana, ni kitu gani ambacho umeweza kupitia au matatizo ambayo umeweza kuipitia, changamoto ambazo umeweza kuzipitia kupitia kazi zako za music mpaka kufikia kuijenga jina na leo unajulikana?
Cha kwanza naweza nikasema kwanza Cha kwanza nasema discipline, cha pili uamini talent yako, cha tatu ufanye kazi, ufanye kazi sana. Usibaki mwa vile vile, unabadilika badilika style, unatafutisha wengine, unasikia wengine, mwenye anakuzidi unasema huyu ananizidia, unamsomea eko, sio mpige vita.
Okay.
Na ndo kitu kiko kinaua muziki wetu kiakili sisi bina wasanii, kutokubali mwenzako. Sasa hivyo mimi ni vitu vyenye niliendaga najua mwanzo mwanzo nikaenda navipatia thamani na vile vile nikavifanyia kazi, na ndo kitu cha kwanza nilianza kupigana nacho hadi nikafikia kutoka.
Okay.
Hii ya kusema media, kulilia media, media ilikuja nyuma. Hivyo vitu vitatu ndio vitu vya kwanza nilianza kupigania hivyo maisha.
Na katika harakati hiyo,
Changamoto sasa ingine yenye changamoto ingine nilikutana nayo Ibra, acha nikwambishe ukweli, mziki haufanyiwi kimaneno na hakuna mtu anafanyaga mziki kwa mwenyewe. Kama hauna timu, ndugu yangu, as long as chochote utafanya hauna timu, mzee, mziki ni pesa. Ndio changamoto ya kwanza nilipata maisha. Una talanta lakini hauna hela studio. Unapata hela studio lakini hauna hela video. Ndio maana tunaomba watu wengi wenye uwezo wao wainvestire kwenye muziki. Bi maana msanii hapo ndo kwa nafasi ya kwanza na kwa maga. Kupata hela studio, kupata hela video, kupata hela kufanyia promo nyimbo. Muziki ni promo ndugu yangu. Kama una hela kufanya promo, eva na uwezo ni kitu cha kwanza nilipataga kwenye industry. Bi maana nilikuwa mimi mwenyewe kichwa changu. Mimi alhamdulillah nilienda na kujuana na watu, mtu mnakutanana naye anaona kazi yako nini, anakuambia bana leo nakulipia video, mwingine kesho nakulipia audio. Lakini muziki haufanyiwi hivyo. Inabidi uwe na management, inabidi uwe na mtaji ndugu yangu. Muziki ni pesa. Ndio changamoto iko muziki. Kama huna hela una uwezo kuweza muziki.
okay. Oh, Peter Niyo, wakati umeanza, umewahi kudharauliwa na msanii wowote au haikuwahi kufikia hicho kitu katika kazi yako ya music?
Mimi kama sisi nilikwambia discipline. Unajua ukiwa na discipline, ukiwa na adabu, ukiwa mtu wa hekima, kuna mambo zingine hauwezi kufanya.
Mm.
Na kitu kingine naweza nikashauri wasanii wasome, bi maana kusoma vinasaidia sana. Kama uko msanii uko kwenye kiti ya masomo, fanya gisi yote umalize masomo yako. Juu kuna tofauti ya msanii mwenye alipita kwenye kiti ya masomo na mwenye kupita kwenye kiti ya masomo. Mimi sijawahi kuwa na matatizo na msanii wowote hapa. Na hakuna msanii mwenye ashawahi kunidharau. Bi maana watanitoa wapi? Mimi mwenyewe sikudharau, utanidharau aje? Hautanionaga mu vikundi vya uteti niko na kuteta, sijui yule hawezi la. Ule mi kama wewe hujui basi mashabiki ndio wakujiji kama wewe unajua au haujui. Kama unaimba nyimbo kali au mbovu, sio mimi nitasema nyimbo yako ni mbovu au hii nyimbo yako ni kali. Nasikia nasema nyimbo kivyangu, kama nasikia ni nzuri na bakiana nazo na nitakusifia. Kama nasikia ni mbovu, kimya. Mashabiki ndo watajije. Bi maana kuna nyimbo nyingi tulienda tunahisi ni mbovu, lakini zinakuja zinatoka zinakuwa mahiti na nyimbo nilisikia ni mbovu.
Mm.
Sasa hivyo vitu ukiwa msanii unajua kuchunga ulimi wako, unajua kutoingia makazi za wengine, unajilinda kufight na wengine, kukimbizana na wengine, utadharauliwa na nani? Watakuwa walikutoa wapi? Sasa hiyo ni njia moja mimi nilikamataga tangu naanza muziki. Hautawahi kunisikia nashambuliana na msanii, hautawahi kunisikia nasema msanii kibaya, utasikia huwahi kunisikia nasema ngui nyimbo ngui kazi ni mbovu au ni nzuri. Kama ni nzuri mimi nimependa nakwambia, lakini kama nasikia ni mbovu nabakiana navyo. Hivyo ni vyako kujua. Bimana piko wakati piko venye tulienda tunahisi ni wasanii wabovu akiwa watoka mbaya. Piko nyimbo moja hivi niliwahi kusikia ya huyu jamaa anaitwa wapi wa huku chini huku anaitwa Kabu Snow.
Yes.
Nakumbuka siku moja anaimba aba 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 aba, nikasikia hii nyimbo, hii ni nyimbo gani? Mbona matope hii?
Kumbe iti.
Ile nyimbo kusema matope, nyimbo ilikuja ikakuwa ilikuwa Burundi bwacho hapo.
Mm.
Tangu siku hiyo bilinipa funzo, biliniambia kaa kimya maisha.
Bimaana weye mwenye unahisi kama unajua haujui. Yule mwenye anahisi kama hajui ndo anajua. Bimaana si tunafanya kazi lakini wenye kujije ni mashabiki. Sasa acha mashabiki ndo aseme hii kazi ni mbovu, sio wewe useme. Kwa hiyo sasa mimi sijawahi kuwa hivyo, hakuna mwenye ashanidharau na hakuna mwenye nishadharau. Ndio maana nakwambia first of all, mbele ya vyote adabu, heshima, discipline, jiheshimu na uheshimu.
Okay. Peter Niyo, wewe ni msanii wa Buja Flavor na watu wengi wamewahi kujidoga na wengine mpaka hivi bado wanajidoga, wanasema kuwa kama umeweza kuipata jina mapema katika mziki wetu wa Buja Flavor ni kutokea kwa sababu umetoka katika familia ya mziki. Yaani inamaanisha familia yako imetoka msanii mkubwa wa Buja Flavor Nziza Desire, vile vile pakatoka Dr. Cloud na wengineo. Ndio kwa maana wanasema, ndio kwa maana Peter Niyo ameweza kupata jina mapema kupitia mziki wa Buja Flavor. Kitu hicho nakizungumzia.
Hapana, si kweli. Kwani familia ndio inaniimbia? Unajua watu hawajajua kutofautisha kitu. Nisha kuambia tofautisha kipaji, talent, kipaji, talent ya mtu. Ndiyo, siwezi nikakataa kama hakuna kitu chenye familia ya jina familia yangu imechangia kwenye career yangu, lakini talent ndio imeionyesha. Talent yangu ndio imeimba Mariage Pipi, talent yangu ndio iliimba My Sister, talent yangu ndio iliimba Warahindutse. Sawa. Kweli kuna kitu, kuna pati fulani vimeweza kunisaidia ndani jina ya familia, lakini kipaji sana, kipaji sana. Talent ndio imenifanya mimi niwe Peter Niyo. Mimi naweza nikashukuru sana kwanza media za Burundi za kipindi hicho. Kuna media sijui kama kwa sasa, lakini kuna media huwa zimejitolea sana kipindi hicho. Nakumbuka kuna Radio Salama, TV Salama, ni vituo vimetupa nafasi kubwa sana kwenye hii game. Na kuna ma CCB, kuna watangazaji unaona kabisa walikuwa wanafanyia mtu promo, unaona. Nadhani kwa ujumla mimi nashukuru kwanza media za Burundi, media za Burundi za kipindi hicho ndo zimetujenga sisi. Bi maana walikuwa wanakupromote juu anasikia una uwezo wa kupewa na hiyo, wa kupewa nafasi ya kupromotiwa. Ndio naweza nikasema, lakini kwa upande mwingine nikisema kama audio naweza nikamshukuru Liza sana. Liza ni mtu mwenye amenisaidia sana. Liza naweza nikasema kama ndo producer amenitoa bi maana nilikuwa sina uwezo Ibra, nilikuwa sina uwezo wa kujilipia studio. Mimi siwezi nikaja nikasema ngwa hii nyimbo imenipeleka ngo milioni 5 sijui hapana. Ndio tukio kinaua muziki wetu kutokuwa wa kweli. Na penye unahitaji msaada unakataa kusema, bado muziki wetu ungali unahitaji msaada, ungali unahitaji wa watu wa kusaidiwa, wa kusaidia. Liza sasa iko miongoni mwa watu wenye wamenisaidia sana, imefanyia audio nyingi za bure, na vile vile akaga Artiri ni mtu mwenye alinifanyia video zote kali zote nilipata kile kipindi ni Artiri, nilikuwa sikuwa hata tano. Naweza nikasema kupitia Liza, kupitia Artiri, kupitia na kwa ujumla media zote za Burundi zimenisupport tena, respect jamaa, nashukuru sana, wamenitengeneza. Basi kuna mwenye ajui Liza, ni Liza Classic wa Wasafi, saa hiyo anamuita eyo Liza. Hakuna mtu mwenye ajui kama Liza kwenye anafikia hapa, kuna sehemu ameanzia Burundi, kila mtu anajua hiyo. Ona miongoni ya wa audio wengi waangaliki hapo. Mimi ningali Burundi sikufanyia ya nyumba nyingi za studio, nilitumikia kwa Liza, nikatumikia kwa Ikizo. Lakini sana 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 Liza ndo tulitumikana naye, huwa anawaga na mimi sana touch yake. Jamaa anajua muziki, attention, anajua muziki. Kuna vingi mzee.
Unajua kwenu ni kwenu tu. Kwenu ni kwenu. Kini kitu na misi kwanza kwa mambo kwa upande wa ulaji wana na misi ndagaa na mkeke na rowe, na zile nyama za kudebwiza michopo. Kwa kuna mzee, kuna vitu vyenye nchi inaweza kawa navyo watu wasijui thamani ya hivyo vitu. Unaweza ukazunguka barani Afrika yote na Ulaya, dunia nzima, hauwezi ukapata samaki potamu mkeke. Huku masamaki zinapatikana, unakutana na zile mamakoke, wanaita makoke. Hawa ndugu zetu wa jirani wa Kongo wanaziita makoke, makayabu, zile zile ziko na Thompson hapa haiwagi. Thompson inakuwaga ma South Africa sana sana, huko hapana. Lakini samaki ni mkeke, ndagaa, zile ndagaa mbichi, rowe, zile nyama za kudeza mkeke, hizo ni nike kabisa, ziko Burundi tu. Hivyo huwa nazikumbuka sana na vimisi sana. Na pia kuna kitu unakumbuka, huwa nakumbuka, unakumbuka familia, unakumbuka rafiki, unakumbuka nchi yako. Unajua kama uko kwenu, uko kwenu. Kwa ujumla tu na nchi yangu naikumbuka. Yeah. Huku ni mchanganyiko, lakini juu ni milima mirefu mirefu sana, huwa baridi ndio inakuwa nafasi kubwa, lakini si sana. Na kingine nimeona hapa mzee, watu hapa ni mashine, wanafanya kazi mzee. Unajua kila mtoto ukimuuliza atakwambia Rwanda ni sehemu ya kufanya kazi. Unajua hapo kwetu Burundi unaweza ukafanya hata mwezi mzima hujatumika. Kila mnaonana peti kamata dibal, kamata 5000, kamata hizi. Unaishi tu jua jamaa, lakini hapa si nchi, hapa hapana hivyo hapa kuna hapa hela yote utakula umeifanyia kazi. Na hapa kuna kuchoresha. Hapa kuna kuchoresha. Hakuna kitu cha bure Rwanda. Na WhatsApp mtu kusema haikusendi WhatsApp, kama una Play Store utauza kitu tu. Lazima hata 500 ikutoke ndani. Ni nchi ya wafanyakazi kabisa. Hapa ni nchi ya wafanyakazi na mtu na Mrundi mwenye kwa hapa au mwingine raia mwenye sio hapa, wote akifika hapa lazima afunguke macho. Unajua ile kitu tunakuwa nayo nyumbani ya mideko mideko, ewa unashinda unakaa maskani nyumbani, unaenda saa 6 wakiazini, wewe ni msikitini, ni kutoka msikitini unaenda kupiga msosi, unarudia kucheza ludo. Hii hapa hakuna. Hapa na mzazi wako anakuambia sasa vipi utakuwa unashinda moyo utakuwa unashinda chini ya huyo mtu kuna unacheza ludo, afu wewe utafute ufanye kazi kama wengine. Hapa ni nchi ya wafanyakazi. Burundi kweli hiyo moja tungaliki na mideko. Ndio kitu nimeona tofauti ya hapa na kwetu. Mbo imigambi mfise muri uwo mwaka, jewe ahanini je nta mwanya ngira cyane kubera kubivanye n'ibikorwa nkora. Umuziki ndawukora, ariko ndawukorera iyo ndawuronse umwanya. Nk'ubu ngubu nako nditegura yuko binshobotse inshallah kwa uwezo wake Mungu, nko mu kwezi kw'icenda bariho nogira iyindi audio. Ni ukuvuga ngo ubu nsa naho ndiko ndagaruka mu muziki, sinari bwawugarukemo neza nkuko nari ndawurimo nkiri muhira nkiri mu Burundi. Ubu ndiko ndasa n'ugaruka ku muziki, sinovubesha ngo ngiye kugira EP ngo canke ngo ngiye kugira album ngo canke mvuge ngo ngiye goya. Ubu natanguye nkuko natanguye kera, natangiye ngira indirimbo imwe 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 imwe, nkayiha umwanya, nkayiha umwanya, abantu barateba baramenyera muri game. N'ubu nashaka rya zina basubire barimenyere. Ubu system ihari no kugenda ngira single single single, niwo mupango mfise uwu Mwaka wenda undi bishobotse next year, umwaka uza nzoba mfise izindi strategy nzokoresha, ariko strategy right now mfise ni ico nteganya gutanga. Kwa sasa ikintu bita amasanamu ngaha mu Rwanda arazimvye. Arazimvye nkuko nanje nabikubwiye, hariho ubushobozi ntafise, hari ubushobozi ntafise nko kugira hano video yo ngaha ni y'amahera makeya, ni miliyoni 2 z'amanyarwanda. Miliyoni 2 z'amanyarwanda ni presque 6 miliyo y'amarundi. Aho kugira ngo ngire video ngaha nataha mu Burundi nkagenda nkayikorera mu Burundi, mu frere. Mu Burundi 6 miliyo y'amarundi harimo album nka zitatu, harimo indirimbo nka zitandatu. Mimi kitu nataka niongee chenye naweza nikamalizia. Unajua kitu kinaua mziki wetu nikikwambia hivyo, kutokuwa wa kweli. Wasanii wa Burundi tungaliki na tatizo ya kutokuwa wa kweli. Unanisikia kaka? Hakuna gisi uwe uko unasema unavala ngo dola 700 na ungali unahitaji management, ungali unahitaji msaada, ungali unahitaji mtu akufanyia audio, ungali unaomba promo ya audio, ungali unaomba promo ya video, afu unafika ku media, semesha ukweli, mimi nina talent, nina kipaji, naomba nisaidiwe. Sio ufike ku media uanze useme ngo wewe unavaa dola 700 au dola 1000. Kwani dola 1000 wanaijua Marundi basi? Na ule mwenye angekusaidia labda alikuwa iko na dola 500 za kukupa, aseme ah, kijana mimi anaona step yangu ni hii. Ushamwambia yeye iko na dola 500, labda anaona anakupenda, anasema anakushabikia, anasema kusaidia kupatia, na wewe unasema unavaa dola 700, mzee atazirudisha nyuma, hata kusaidia tena. Mziki wetu ngali unahitaji msaada. Narudia ndani, wasanii waache showbiz za uongo. Semesha ukweli maisha unayoishi, shabiki ataendelea na kupenda vile vile. Kuna msanii hapa mimi nimekubali hapa nyuma nyuma, ni nani? Mr Champagne. Yule jamaa anaishi lifestyle yake, sijui kama labda kuna vingine anaongezea, lakini kwa mtizamo wangu niliwahi kuona video anasema, jamani, naomba mashabiki mnisaidie niuzie gari. Silionekana, imeonekana nadhani juu nasikia kama gari anatembelea saa hii ni gari mashabiki wamemuuzia. Ni ukweli ule ni ukweli wake. Ndio msanii wa kwanza iko na wa followers kwenye Instagram Burundi, anafika ku 100K ya wa followers, lakini anaomba msaada wa gari. Washabiki si walichanga changa hela wakampa hivi gari sana imiliki. Tuwe wa kweli sasa. Champagne alipana mfano, gari kaonekana. Sasa na wewe semesha ukweli, nina talanta, nina ukipaji, lakini sina uwezo, mnisaidie. Sina hela studio jamani, mnisaidie. Au mwenye iko na pesa zake, manaji mwenye iko na anaona na alikosa nafasi ya kuinvest muziki, piko hela, naweza nikakuonesha step hii na hii na hii, tunaweza tukapata hela, njoo uniinvestire ndani. Muziki wetu kama hausongi mbele ni juu na si wasanii tunashangilia. Tunataka tuishi maisha ya ndoto ya musinema. Unajua maisha ya musinema ndio tunataka tuishi ndani. Hey, tunataka tuishi maisha ya kuota. Unaota leo uko na milioni milioni mfuko, unakuna dude, unaenda kwa media unasema ah, mimi hapa nilikuwa niko na milioni 1 ndo natembelea kwanza ya mahitaji yangu kwa siku. Wewe unaweza ukatumia milioni ya kila siku ya mahitaji tu. Muziki wetu haujafika hiyo niveau. Tuwe wa kweli. Muziki wetu ungali unahitaji msaada. Ungali unahitaji msaada. Tuache kuishi maisha ya showbiz. Hiyo showbiz ndio inatunyang'anya hata riski. Wewe useme kama weye unani kusema bakunyanyue kontra yako. Ah, mimi kusema nene nipige show ni hapa kama sio milioni 5 sinyanyuki.
Haunyanyuki. Uko na shida franga 10,000 ya kula kwa siku, akiwa unasema kama milioni 5 piko mtu mwenye na milioni 1 au 1.5 au 2 anahitaji kukupa kazi wewe. Akinusha sema kwenye media kama mimi sio milioni 5 sinyanyuki hapa, mzee atasikia oga kukupa kazi. Na wewe unataka kuishi, unataka kulipa nyumba, labda ulibebesha hata mamimba watoto wa watu wanakudai sijui mahela matumizi, sijui mamako anahitaji umpe hela, sijui nani demo wa watu ulizalisha, sijui nini ulipe nyumba nini. Si wote hapa tunajuana Burundi ni watu wadogo wanaishi manyumba zao, wengi tunaishi maisha ya kupanga. Hela kulipa nyumba utaitoa wapi kama hutaki kuwa mkweli wa kukupa kazi akupe kazi? Ni hayo tu ndio kitu naweza nikasema, wasanii wa Burundi tupunguze showbiz zenye hazina maana, tuishi maisha yetu yenye tuko nayo. Kama natembelea miguu, wakiniuliza kwa nini huna gari na una hiti, bana, si na hiti lakini mziki wetu haujafika ni wa kuniuzia gari. Nyie washabiki kama mnanisikilia huruma mniuzie nayo nitashukuru. Tuwe wa kweli. Naam. Ya, mimi naweza nikawaaga kamera. Mwagiriyo mugiye ukubona naho yari nimuzo kwibagirwe nanje yuko nkibakunda. Ugaruka umunsi umwe inshallah ntarudiaga.
Subscribe, kushare pamoja na comment vipindi vyetu. Itakuwa fresh sana. Naitwa Ibra kwenye utangazaji pamoja na Peter Niyo katika line ya MMS TV. Tuko tukiongea naye mbili tatu kuhusu muziki wa Buja Flava, kuhusu mambo ambayo hivi sasa kama planet ambayo iko nao katika mwaka huu wa 2021. Nikwambia kuwa usikose tu kubonyeza nafasi ile ukasabone kwa lugha ya Kifaransa. Vile vile itakuwa fresh sana kama.